Swala ambalo huwa sielewi kuhusu mahakama.
Kuna jambo moja mimi sifahamu kuhusiana na mahakama.
Mfano, mtu kufanya makosa, ushahidi wa kutosha,
Mfano, mtu unakuta amefanya makosa na ushahidi upo mwingi tu
mahakama wamepata,
mahakamani, wameuona wamepata,
lakini mtu huyo hukumu
lakini mtu huyo unakuta hukumu au kufanyiwa kazi jambo lake hapana.
haitolewi. Mahakama inapata mfano, inaendelea kuchunguza au kumhoji.
Lakini mahakama inatoa tamko, inasema mahakama inaendelea kufanya uchunguzi.
Muda unaenda miezi na kadhalika,
Unatumia muda mwingi, miezi,
wanaendelea kumhoji, ushahidi uko kwenye video,
wanaendelea kumhoji tu, lakini unakuta ushahidi upo mwingi tu. Mfano, ana ushahidi wa video.
akaendelea kukaa muda mrefu mitano, alifanya kosa sasa na anaendelea kwa sababu hukumu hakuna.
Jambo hilo la kuendelea kukaa mahakamani muda mrefu, lakini unakuta jambo hilo unakuta mtu anaendelea kwa sababu huyu hajatolewa hukumu kulingana na kesi yake.
Ila anaweza kuandika mahakama kwa ushahidi wa kutosha, lakini hukumu hapewi haraka.
Lakini kwa nini mahakama unakuta mtu ana ushahidi wa kutosha, lakini mtu huyo hapewi hukumu haraka, lakini unakuta mahakama inaeleza bado inafanyia kazi uchunguzi.
Tu kwa yani kwa uelewa tu wa nani wa kesi. Mara nyingi kwenye kesi sio mahakama peke yake ambayo inafanya kazi. Mahakama inafanya kazi na watu, polisi, wale mashahidi na yani polisi ndio wanachunguza, sababu atakamatwa, atapelekwa polisi, upelelezi ukikamilika ndipo analetwa mahakamani. Kwa hiyo mahakama yenyewe kama polisi hawataleta ushahidi mapema, basi ile yani kesi inaweza ikakaa muda mrefu. Kwa sasa watu wengi wanaangalia mahakama ambapo ni pa mwisho, lakini chanzo ni huku chini, yani kuna vyombo vingine kuna parties wengine, kuwa kuna mashahidi ambao labda wameona tukio ambao hawafanyi labda yani uchunguzi uko polisi. Sasa polisi wanatakiwa wajifanyeje, wajiridhishe kuwa ushahidi huu tukiuchukua tukapeleka mahakamani utaweza kuthibitisha kosa letu. Kwa sasa mara nyingi watu hawana ule uelewa wa kuwa mbona apelekwa mahakamani? Hapana. Ndio maana unasikia upelelezi bado unaendelea, na mahakama haifanyi upelelezi. Mahakama inaletewa mashahidi, sababu kuna pande tatu, kuna jamhuri, kuna ambao wanakuwa na nani, maaskari au vyombo vya usalama, vile vile na mashahidi ni upande wao na mshtakiwa ni upande wao. Kwa mahakama yenyewe inakuwa neutral kama msuluhishi tu hivi, inaitoa kesi, inasikiliza. Kwa sasa kitendo cha kusema kuwa inakaa muda mrefu mahakamani sio kweli, ni kuwa kuna sehemu nyingine ambazo zinasababisha yani zisiweze kwenda kwa muda ambao watu wanafikiria kuwa ushahidi umepatikana mapema, si kuna hiki kuna hiki. Hapana, kuna jinai yani ina steps zake, procedure zake. Labda kama kuna cha kuongezea.
Labda Mheshimiwa Jaji kuongeza, yaani katika hilo swali alilouliza dada pale, neno kubwa alilolibeba pale ni uchunguzi. Kama alivyoongea Mheshimiwa Jaji, kazi ya mahakama ni hii, ni kusikiliza mashauri na kuyatolea maamuzi. Mahakama haina jukumu la kufanya uchunguzi. Likishafika swala la uchunguzi, linakuwa chini ya idara nyingine ambayo ni polisi. Sijui kama mnaelewa, linakuwa chini ya polisi. Na mahakama tunapofanya kazi kwenye mashauri ya jinai, tunaongozwa na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, tunaita CPA, Criminal Procedure Act, na kumezabua na sheria zingine. Sasa basi, mashauri yanapoletwa mahakamani, kuna mashauri ya aina hizi. Kuna mashauri ambayo mahakama inakuwa ina mamlaka ya kusikiliza yale mashauri, na mashauri mengine mahakama inakuwa haina mamlaka. Mahakama ninazoongelea ni mahakama za chini, mahakama ya hakimu mkazi na mahakama ya wilaya ambazo zina concurrent, zina nasemaje Kiswahili chake, mamlaka sawa. Sasa tuajumu imekuja kesi ambayo mahakama ina mamlaka, na kabla sijaelezea kwa niseme kwa Tanzania system yetu kidogo ni tofauti na za Ulaya. Huko Ulaya wanapeleka watuhumiwa mahakamani wa upelelezi umesha, yaani uchunguzi umeshakamilika, ndio tunaita upelelezi. Lakini kwa Tanzania Umekamilika haujakamilika, wao wanapeleka. Kuna wengine wanaleta umekamilika, mengine hata kama hajakamilika, kama ya mauaji, mtu ameshaua hapo. Sheria hairuhusu mtu kukaa polisi zaidi ya masaa 24, anatakiwa apelekwe mahakamani. Kwa hiyo huwezi kumweka, inabidi umpeleke mahakamani ndani ya masaa 24 sheria inavyotutaka. Sasa basi, upelelezi ndio unaendelea wakati akiwa mahakamani. Sasa hizo za kesi za mauaji tunasema ni zile ambazo unakuta na kesi zote mahakamani kwa za jinai lazima zianzie hizi mahakama za chini. Hata kama ni ya mauaji inaanzia, utasikia tena mamlaka nasubiri upelelezi ukamilike kama za mauaji ili uweze kwenda mahakama kuu kwenda kusikilizwa. Sasa basi, katika hizo aina mbili za makosa sasa, ili ambalo wana mamlaka nalo, sheria inawapa siku 60. Ndani ya siku 60 kama upelelezi haujakamilika unaruhusiwa kuiondoa, lakini unaiondoa chini ya kifungu cha 225 cha CPA. Lakini kifungu hicho hicho kinakwambia ukikitumia kuiondoa, akiwa hapo hapo nje ya mahakama, upande wa polisi wanaruhusiwa tena kumkamata au kusema mashtaka na kumrudishia tena shtaka lile lile, sheria inaruhusu. Umeona tofauti eh? Lakini kwenye kesi za mauaji kile kifungu cha 225 hakitumiki. Kwa hiyo utajikuta lazima uendelee nayo na hauna mamlaka kabisa ya kusema uchunguzi umechukua miaka mingapi, mimi nifanye nini? Niondoe. Huna mamlaka hata ya kuiondoa ile kesi. Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo utakuta ni kila siku akija mahakamani polisi wanasema uchunguzi bado, uchunguzi unakuwa umebanwa, huwezi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mengine unakuta ni kwa mujibu wa matakwa ya sheria yetu. Lakini ukikuta yale ambayo yanaangukia kwenye kifungu cha 225 unaruhusiwa kuiondoa, lakini ukiondoa na sheria inakwambia kabla ya kuiondoa zile siku 60, mkuu wa wale waendesha mashtaka au afisa wa polisi anaruhusiwa kuomba extension, kuongezewa muda wa zile siku 60. Unaweza ukamuongezea na bado akashindwa, ukamuongezea na bado akashindwa, ukawapa opportunity wakashindwa, unaweza kuitoa 225. Lakini ukiitoa consequence zake ni nini? Wanaruhusiwa tena kukamata pale. Ndio maana ukienda magerezani mtu anakwambia mimi niliachiwa kesi hii, nimekamatwa mara ya kwanza, mwingine hata mara 10, ana namba tofauti, na nikikamatwa mara 10 hizo charges zinakuwa tofauti, namba ni tofauti, naweza nikawa nimekaa miaka 4 mingapi. Na pia sheria inawaruhusu upande wa prosecution kuondoa kesi chini ya kifungu kile cha 91 na kuirudisha tena. Kwa hiyo unaweza kukuta nyingine imesikilizwa hata mashahidi wanne, akagundua kuna discrepancy, akaiondoa tena, akaenda akaanza tena. Kulikuwa kuna hizo scenario. Kwa hiyo ni jukumu la sheria yetu kubadilika sasa, irekebishe, na kinalalamikiwa sana kile kifungu hata ukienda kule gerezani. Kwa hiyo yote hayo mnayoona sio makosa ya mahakama, ni sheria yenyewe ndio ilivyoweka. Lakini pia na mahakama tunasisitiza pia, tumewekeana ukomo wa kusikiliza mashauri pale unapokuwa tayari kuna upelelezi umekamilika, haichukui muda mrefu. Yaani ukikamilika tu unashangaa hata kesi. Mbona wale yule dada aliyebakwa kule, aliyebakwa kesi iliyokuwa Dodoma, kesi ile si imeshaisha? Imechukua hata muda gani? Ni kutokana na upelelezi imeenda upelelezi umeshakamilika, wakaendelea haraka. Kwa hiyo uwaga upelelezi ukija umekamilika mahakamani hata siku 4-5, kutokana na mashahidi walivyo na muda unavyoruhusu, unakuta kesi inaisha hata wiki moja, hata mwezi. Kwa hiyo mahakama yenyewe haichelewi kabisa. Kinachochelewesha ni upande wa pili kufanya nini? Kuleta upelelezi uliokamilika. Na ndio kama hivyo nilivyoelezea, inategemea ni kesi ipi, inategemea wanapeleleza kwa muda gani. Kwa hiyo hiyo mahakama hata siku moja haicheleweshi, na sasa hivi tuko up to date sana. Mimi naweza nikaa Dar es Salaam hapa, shahidi yuko Dodoma, tunafanya vicho, nikamsikilizia shahidi akiwa kule Dodoma, mimi nikiwa hapa, ili kui speed up case. Kwa hiyo tuko kwenye technology, tuko vizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo hatuchukui muda, yani imekamilika kesi hata mwezi, miezi miwili, kutokana na wingi wa mashahidi, mahakama inamaliza. Si kama nimejibu. Ameelewa huyo? Sasa turudi kwenye maswali.